Wakati natoa matangazo ya timu ya kampeni ya bunge iliyokwenda Brazzaville kuongeza nguvu na kusupport uchaguzi wa Dr. Ndugulile, kwa bahati mbaya jina la Dr. Kizito Joseph Kizito Mhagama liliachwa, na yeye ndio alikuwa kiongozi mkuu wa bunge kutafuta kura za mgombea wetu. Na Dr. Kizito anafahamika kwa uwezo wake wa kampeni, na kwa bahati mwenzetu anazungumza Kifaransa, anazungumza Kireno, anazungumza Kijerumani. Kwa hiyo wajumbe wote kule kura zilipatikana kwanza kwa nguvu ya rais wetu Mama Samia, na yeye akawa na mchango wake katika nini. Sasa namwita kwa heshima na taadhima Dr. Faustin Ndugulile, mbunge, daktari, mkurugenzi mkuu bara lote la Afrika. Sio waheshimiwa, sijamaliza bado, mambo bado yapo mazito. Mwanachama mkereketwa mkuu wa Simba Sports Club Mnyama, na sasa Simba inakwenda Afrika. Karibu Dr. Ndugulile, karibu hapa.
Naibu Spika, nafasi hii si ya kwangu. Nafasi hii ni ya bara la Tanzania, lakini nafasi hii ni ya bara zima la Afrika. Naposimama hapa Mheshimiwa Spika, nakuwa Mtanzania wa kwanza kushika nafasi hii, lakini nakuwa mwana Afrika Mashariki wa kwanza kushika vile vile nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii nakwenda kuwa kiongozi mkuu wa sekta afya katika nchi 47 katika bara la Afrika. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, nakwenda kuwahudumia wa Afrika bilioni 1.5. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika ni ya miaka 5, na endapo utafanya vizuri basi unaweza kuchaguliwa tena kwa muda miaka 5, kwa hiyo jumla ni miaka 10. Kituo cha kazi kitakuwa Congo Brazzaville, na wengi wamekuwa wananiuliza Mheshimiwa Naibu Spika, lini unaanza kazi? Utaratibu wa taasisi za kimataifa toka uchaguzi mpaka unaanza kazi unapewa miezi 6. Kwa hiyo natarajia kuanza kazi mwishoni mwa mwezi Februari 2025 au Machi 2025. Sasa wale waliokuwa wanahoji jimbo la Kigamboni liko wazi, hapana, bado lina mbunge. Bado nipo. Na nawashukuru sana wote wenye nia njema na ambao hawakuwa na nia njema, wote waliniunga mkono na walikuwa na dua zao katika jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, bara la Afrika lina mafanikio makubwa katika sekta ya afya, lakini lina changamoto. Tumebakiza miaka 6 kuelekea mwisho wa maendeleo endelevu SDGs, na katika hili tunahitaji sasa kuwa na uongozi imara, uongozi wenye maono katika kuhakikisha kwamba bara la Afrika tunaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Nimekampeni katika sura ya kuonyesha kwamba bara la Afrika linahitaji mtu ambaye mwenye uwezo katika masuala ya kitaaluma, mwenye uwezo katika masuala ya kiuongozi, kwa maana ambaye ameshawahi kuwa kushika nafasi za kiuongozi, lakini mtu ambaye vile vile ana sifa za kisiasa ambazo zitakwenda kumweka mwananchi wa kawaida katika bara la Afrika kama ni kiungo kikuu katika utoaji wa huduma ya afya. Nilishindana, Mheshimiwa Naibu Spika, na watu ambao ni wabobevu na wazoefu katika taasisi hii ya WHO. Lakini nashukuru kwamba mawaziri wa afya walituelewa kwamba aina gani ya uongozi ambao tunahitaji katika bara.